Hello good people, karibuni sana. We guys, mambo imewaka. Saizi ni Bosskhan versus Diana Rose. We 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 we. Nakwambia si watu wanachimbua maneno za watu. Watu si wanachimbua. Eh, sijaiona hii. Guys, this is so touching. And on the other way round, hii imenifanya kuona like familia pia, familia si watu wazuri, cause the moment watu wana kuhumiliate ama wanakutukana huko nje na wanajaribu kukuchimba, pia watu wa nyumbani pia wanachangia. Hebu sikizeni hapa, alafu pia nitawaonyesha picha za bwana ya Diana Rose akiwa vyenye alikufa ile time ya COVID, vyenye alizikwa, na hizo picha I'm 100% sure ni watu wako wamezitoa wakampatia Bosskhan, cause Bosskhan ako na beef na Diana Rose. Sasa akatafuta mtu wa kwao na mtu wa kwao akatoa hizo picha. Guys, it's very very wrong. So sikizeni Bosskhan hapa.
Mkimbia mwanaume anaozea ndani, si mwili wa bwana wako unatolewa ndani, unaoza, umenuka na umekimbilia Amerika huko, miguu umeitafuna, si vidole umepeleka Zimbabwe kuuza, ulipata faida gani? Angalia mwili unavyonyanyuliwa kama takataka, mburukeja baraka chambo rukuchu. Unatuambia kitu gani hapa? Au nikuletee vitu? Ngoja subiri, kumanyoko hii nakwambia niko na wewe. Na huyu ni Chicha huyu. Chicha sina shida na yeye. Wewe Chicha, nenda kachukue huyo nani Sepela. Anaitwa nani huyu? Kachukue mwanamke wako kwa sababu mwisho wa siku ni utajikuta unaingia kwenye vita na mimi. Kamvisha sidiria huyo Ozambe aka Paulina Paula. Umesikia? Chicha, mpigie mwanamke wako ni bwanako, wewe chupi kitenge. Angalia bwanako anavyozikwa kama sina ndugu. Huyu ni Emmanuel Donald Ouko. Amezaliwa tarehe 25 Disemba 1966 na tarehe ya kufa kwake ilikuwa tarehe 20 March 2021. Angalia anavyopelekwa. Sasa unaniambia kitu gani? Kabla sinakuja kwako nitakuonyesha. Nitakunyanyua njigira njigira, nakuja nginja nginja. Hauna hata adabu wewe. Na wewe ndio ulisema matusi, ukasema kwamba vita haina silaha. Nitakuonyesha kwamba mimi utajua hujui. Unakuja kusingizia eti corona, corona ndio limemuua, corona limemuua. Mchawi mkubwa Nyangaragata wewe. Next. Nataka kesho huyu ni nani yuko hapa? Angalia wanavyovutana makaburini hapa. Wanavutana kutupa kama takataka huko ndani. Angalia wanaivuvuruta. Alafu unakuja my husband, my husband, my husband, my husband, Olundi Osundi Pieru Mieru Mavuzi Msokoto. Cheza na watu wengine. This nakwambia tarehe 25 majirani, jiandaeni tarehe 25. Make sure mme download Telegram, that's it. Download Telegram mapema, usichelewe. Nakataa kitu gani? Si hapo. Sita, majina ya bwanako si hayo hapo. Tarehe ya kufa kwake na kuzaliwa si hapo. Unavyosema oh, ni picha zimetoka si Google si wapi kumanyoko hii. Msalaba si huu hapo. Na ulivyokuja kusumbua ndugu zako kwa ubaya, ulivyokuwa shetani, Nyangaragata, unapigwa na watoto wako, umelaniwa na Mungu. Hapa si marehemu mwili wake umeshapasuka hapa. Mbakaji mkubwa, mwizi mkubwa wa kadi za watu. Mbona urushi dragon kama zamani tena? Ulikuta anaumwa na wewe pia una ukimwi, umetoka Kenya mkamalizana. Wewe ndio ulimbaka. Ndio maana alikaa jela miezi 3, baadaye akaachika, akakuacha.
We watu wangu, you know guys, hehe, nimesikia Bosskhan, acha sasa matusi, acha sasa bifu yao, but nimekuja kwa familia, about the family guys. He, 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 nimeogopa familia cause hizo picha zenye Bosskhan ako nazo zimetoka wapi? Hizo stori zote Bosskhan anapeana about bwanake Diana Rose zimetoka wapi? Lazima zimetoka kwa mtu wa familia, mtu mwenye anajua vizuri sana kuhusu bwanake Diana Rose na anamjua vizuri sana Diana Rose. Watu wangu, acheni niwaambie, familia ni nzuri sana and I always respect family and I always love family. As in, yani kama mimi huwa napenda sana familia yangu, but acheni niwaambie, watu wengine wa familia ni wachawi wakubwa sana. Watu wengine wa familia ni watu wenye wabaya zaidi, wenye wivu, wenye roho chafu, watu wenye hata hawawezi saidika, watu wenye hata hamwezi saidiana nayo. Guys, I'm 100% sure nikisema hii. Mbona hizi picha za bwanake Diana Rose mpaka za 2021 haziwezi kuwa na jirani? Lazima zilitoka na mtu wa familia. Siri zote watu wa familia ya Diana Rose wamezitoa wakampatia Bosskhan, mtu wa mtandao, mtu wa huko nje. Mbona watu wanatoa siri za nyumbani wanazipeleka huko nje, wanazianikia watu wa dunia guys? Utu ulienda wapi? Guys, nakumbuka na Kikuyu tunasemanga cia muciĩ ti como. Eh? Ndeto za nyumbani hata kwa majirani hazipeanwi. Acha sasa kwa mtandao, hata za kwa majirani cia muciĩ ti como. Za mambo za nyumbani huwa haziongelelewi tu hivi hivi. Eh? Stori za nyumbani nikuje niongee hapa niseme bwanangu, sijui sistangu, sijui babangu, cia muciĩ ti como. Mbona sasa huu hao watu familia ya Diana Rose wametoa picha za marehemu mwanaume mwenye alikufa, mwanaume mwenye alikufa kwa corona. Na ni uchungu sana watu wangu. Imagine unakumbushwa kidonda, eh? Ati like sasa guys, acheni niwaambie, yani ile time ya corona watu wenye walipoteza wao wakati wa corona ni kitu yenye ilikuwa uchungu sana, cause hii ni ugonjwa yenye ilikuja ikasafisha ama ikabeba watu bila huruma. So ni uchungu sana kurudi tu kwa ile story yenye ile kidonda yenye ilikuwa kuichumbua tena. Hata kama Diana Rose huwa anatukana watu, I know that lady huwa anatukana watu sana, but hii kuchimbua kutoa mpaka hizi picha guys, ni uchungu sana. And acheni niwaambie, ndio nasemanga TikTok si ya kila mtu. TikTok si ya kila mtu. TikTok ni ya wale watu wenye wako very very strong. Ati matusi ya kule utaweza kuvumilia. Picha zako zikitolewa kama vile ama video zako zikitolewa kama vile utaweza kuvumilia. Guys, huyu Diana Rose acheni tuseme amepitia sana kwa hii mtandao. Cause unajua pia yeye ako na mdomo, amepitia sana. Sikizeni venye alibishana siku ingine pale na Nyako. Nyako alimpasha mpaka ye mwenyewe akanyamaza, na venye huwa anapasha watu wengine. So guys, sikizeni hapa cause you know, hey, hii mtandao ya TikTok inataka watu wenye wako na nguvu. Just listen here. Msikize tu vizuri, msikie venye hapa Diana Rose alipashwa na Nyako.
Nenda Kenya
Enda ulecture mamako guo.
bana na wewe.
The lecture Meru.
Mimi sio akina Rosa, I'm a very different kind, my friend.
The lecture Meru. Go and lecture your mother. Na uende gym.
My lives na ufungue my lives. Tena ufungue my lives na ufungue my lives. The only
Na uende gym guo.
man,
The lecture Meru. Na uende gym.
because you are greedy. That is all.
Olundu Meru. Nimekutusi. Nipeleke kotini. Unanilecture kama manani. Do I look like your child? Olundu Meru.
Nani ya the greed yenye uko nayo yenye umefanya ukupaliukwa.
Yes, I'm greedy, so what? I'm greedy, so what? Chieta. I'm greedy, so what? Olundu guok. Takataka hii.
Mimi hatusi tu, acheni nikwambie, ni tusi tu.
Eh, nipeleke kotini.
Ni tusi.
We are used to you threatening people na kupeleka polisi na nipeleke.
Tusi tu.
Yes.
Sina shida.
Nenda gym.
We guys, acheni niachie hapo cause you know hiyo matusi ni too much. Naogopa cause you know naweza pewa kitu yenye inaitwa strike cause the YouTube hawakubali hiyo ujinga ya kutukanana hivyo. Unaona, anamwambia aende gym watu wangu. Imagine. Huyu msichana ni mnono ni kapunya, alafu Nyako na yeye anakuja hapa kumtukana na mwili yake. Guys, ndio nawaambia TikTok, hey, ni ya mtu mwenye ako strong. Ukijoin pale TikTok be ready cause ukienda pale kama hauko strong nakwambia depression itakugonga right, left and center, na next tutakuweka kwa 6 feet, eh? Lazima ukuwe mtu strong, lazima ukuwe una you can fight back, eh? Ukipigwa na we unakuwa uko strong kufight na uweki hiyo kitu kwa akili ama kwa roho, cause ukiweka kwa roho nakwambia depression itakuweza. Guys, ni watu wengi tumeona mtu amekuja TikTok pale ametukanana siku moja siku mbili alafu anaishia hivyo. My friend, Ni depression guys. Nimekuja kurealize you know TikTok it's very very toxic. Nimeangalia mtu kama Nyako. Just remember Nyako alikuwa very very famous, eh? Not just in TikTok but in all other social medias that Kenyans use here in Kenya. Alikuwa very very famous na watu walikuwa like yani wame embrace, but saizi acheni niwaambie Nyako alipata kiburi na watu wakaanza kutukanana na yeye. Nyako akaenda, nyota yake ikakwisha. And saa hizi guys, watu wenye walikuwa kwake wakamref, saa hizi Nyako anaenda tu one by one akiomba msamaha. Nimeona aliomba Peter Kioi, nikaona ameomba msichana mwingine anaitwa Lea, akina Bosskhan. Imagine, ha? Saa hizi anarudi tu polepole cause aliona sasa alibaki tu peke yake, wale watu wote walikuwa pamoja na yeye juu ya ile kiburi yake ya ile kutoshirikiana na watu. Ile time alikuwa star akapata sijui marions nini, akakuwa ana magifters wakubwa sana kama akina Rosso. Akawa naye akapatwa na kiburi, ameona pesa zimeingia kwa account, ako na milioni 2-3, kiburi ikamwingia, akaanza kutukana watu. Saizi Nyako yuko pale amejihabu, amejihabu hata kwa yani amejihabu sana. Saizi ndio anajaribu kurudi tu. Lakini najua tu atarudi, alafu cause ule ni mtu mwenye ako ndani yake ako na hiyo kiburi na ako na ile roho ya like anataka aonekane ye ni kusema. Saa hizi ajue saa hizi yani ile upresident yenye alikuwa nayo yani imeanguka chini, no one recognize her like before. Tunajua Nyako yuko but hakuna mtu mwenye yani ana believe yani ama ako pale like okay Nyako kama venye alikuwa kitambo. Saizi people they don't give a damn. Saizi kuna watu wengi wa wenye wako na star ya TikTok and you know that is it guys. So hey, Diana Rose amepitia kwa hii mtandao. Hey, kapunye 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 amepitia kwa hii mtandao ya but you know it's all about that. Kama unataka ukue una trade to each and every day, you have to be strong. You have pia to ukitukanwa pia wewe una respond back and you at least uendelee kutrade. So guys, mi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Much love. Bye bye.